Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Iko hivi, kuna kodi za moja kwa moja, Kiingereza zinaitwa direct tax. Kwa mfano, umesikia serikali kuna kodi za watumishi wa umma au walio wenye ajira rasmi, kuna kodi wanailipa inayotokana na mshahara wao. Kwenye mshahara wao kuna kodi inaitwa pay as you earn, yani lipa kadiri unavyopata. Askari wanalipa hiyo kodi, walimu wanalipa hiyo kodi, wabunge wanailipa hiyo kodi. Yani kuna vikodi vidogo vidogo vya kawaida, mapato ya watumishi. Lakini kuna kodi nyingine ambayo serikali inapitisha kwenye bidhaa na huduma. Hizi kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa indirect taxes, ikiwemo VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Hapa ndiko serikali inapowakamua Tanzania na Watanzania hawajui. Nitawapa kwa mifano, mfuko wa simenti Nzega bei gani? 22,000, si ndio? 23 kutokana na aina ya simenti. Ndugu zangu wa Nzega, kwenye kila mfuko mmoja wa simenti, ule mfuko unapotoka kwenye kiwanda cha watu wanaozalisha simenti, ule mfuko haufiki shilingi 12,000. Kwenye kila mfuko mmoja wa simenti kule kule kiwandani, serikali inaweka hapo kodi ya zaidi ya shilingi 10,000. Kwa hiyo ule mfuko unafikisha 20,000 unapotoka kwenye geti ya kiwanda. Kwa hiyo ukienda kununua mfuko mmoja wa simenti, kama sio kodi ya serikali ya CCM, ungelipa shilingi 10,000, 12,000 kwa mfuko. Unalipa shilingi 22,000 kwa sababu CCM na serikali yake wameshaingiza kodi ya shilingi 10,000. Sijui mnanielewa? Na wewe unaponunua simenti huoni umelipa kodi. Bati, kwenye kila bati unalonunua katika nchi, kila bati serikali inaweka kodi ya kati ya shilingi 7,000 mpaka 9,000 kutokana na aina ya bati. Kwa hiyo ukienda kununua bati umelipa na kodi na hujajua umelipa kodi. Sukari, kwenye kila kilo ya sukari serikali ina kodi jumla ya shilingi 1,200. Serikali ingetoza kodi kidogo, say shilingi 200 kwa kilo, mngenunua sukari shilingi 1,800, sana sana 2,000. Leo sukari 3,000. Kwa hiyo kila bidhaa mnayonunua Watanzania mnalipa kodi. Soda hapa mnalipa shilingi ngapi? Soda hapa watu wa Nzega 600. Kiwandani soda moja ikitoka kiwandani ni shilingi 280 mpaka 300. Kwenye kila chupa ya soda serikali inaweka kodi 280 mpaka 300. Bia kiwandani ni shilingi 950. Serikali inaingiza kodi almost shilingi 1,000 kwenye kila chupa ya bia. Kwa wananchi, bia mnajiangalia kwa mbali tu, mnangojea siku kuna ubarikiwa mtu na ubatizo harusi, mnaenda kugida mabia ya bure, alafu mnalewa shauri ya kunywa haraka haraka. Uongo? Matokeo yake wananchi walio wengi vijijini wanakunywa magongo, makangara, mapombe ya kienyeji, wanakufa kwa magonjwa. Ndugu zangu, ukinunua msumari kodi, ukinunua mafuta ya chakula kodi, ukinunua sabuni kodi, ukinunua vocha ya simu kodi, ukinunua simu yenyewe kodi, ukinunua mtumba kodi, ukinunua shuka kodi, ukinunua daftari kuna kodi, ukinunua misumari kodi, majani ya chai kodi, misumari kodi, sanda za kuzikia kodi, majeneza ya kuzikia. Nimetoka kwa waziri mkuu, kwa makamu wa rais Buhigwe huko, huyu makamu wa rais wetu nani, Mheshimiwa Mpango, wameanzisha kodi mpya, mtu akifa analipiwa kibali cha kuzikwa shilingi 20,000. Nikaambia leo wananchi, msikubali kulipa hiyo kodi, na nitamwambia Mpango, huu ni wizi. Watu wamefiwa na mtu wao, eti.
Waombe kibali, badala ya kuwasaidia wazike, mnakwenda tena kuwapiga 20,000 juu. Hii matope gani haya? Kwa hiyo Watanzania ndugu zangu, bila kujali wewe ni wa chama gani, maisha yetu yanafukarishwa kwa sababu tunalipishwa kodi. Ndio sababu mnasema maisha yamekuwa ya gharama sana. Hii gharama ya maisha mnayozungumza ni kwa ajili ya kodi zimezidi kwenye bidhaa na huduma. Ukinunua umeme kodi, ukinunua airtime kodi, petroli kodi, mafuta ya taa kodi. Mijamaa inakusanya pesa za kutisha. Sasa kibaya zaidi, wakati wanakusanya zile pesa, ninyi huku mnazidi kuwa maskini. Maana yake ni nini? Kila shilingi 1000 unayoitumia kununua bidhaa mbalimbali, tambua kwamba katika mzunguko wa fedha, katika shilingi 1000 unazotumia ndugu yangu, shilingi 400 mpaka 500 zinaishia hazina ya serikali. Ukitumia 100,000 kununua vitu mbalimbali, viwe ni vifaa vya ujenzi, viwe ni nguo za harusi, chochote, ukitumia vitu vya 100,000, jua hapo 50,000 imekwenda hazina ya serikali. Kwa hiyo maisha yako, kipato chako, akiba yako imepunguzwa kwa ajili ya kodi za serikali. Ndio sababu wazazi wengi wanashindwa kuwatunza na kuwalea vizuri watoto, hawana fedha kwa sababu fedha nyingi inanyonywa na serikali. Nimekaa bungeni miaka 20. Haya mambo wapinzani tumeyasema, hakuna anayetusikiliza. Tunawaambia wananchi, mnaniangalia tu, mnanishangaa, si mnaniona chizi. Sasa kuna kodi na tozo kila mahali. Watanzania hawana furaha ya biashara, wakulima wanalalamika, wafanyabiashara wananungunika, wamachinga wananungunika. Hakuna Mtanzania mwenye kipato cha kujiamini tena. Sasa kibaya zaidi, wakishakusanya kodi hizi sasa, ndio hao wamekaa Dodoma sasa hivi. Wamekaa Dodoma wanapanga bunge la bajeti, mapato na matumizi ya serikali. Ukiangalia zinavyopigwa pesa za anasa hapo utashangaa. Nchi, wananchi pesa mnakamuliwa, wanakwenda kupanga watu bunge bajeti Dodoma. Bunge la mwezi huu, sikilizeni likiisha. Hili ni bunge la bajeti. Baada ya bunge la bajeti utasikia vitu vimepanda bei. Na vitu vinapanda bei kwa sababu serikali imeongeza kodi. Utasikia tu leo bunge la bajeti limemaliza kikao chake Dodoma. Bia, vinyo, soda, simenti, fegi, bei juu. Unafikiri ni mwenye kiwanda amepandisha bei, kumbe ni mijamaa inayoleta ongeza shilingi 200 kwenye kila chupa ya bia. Wenye viwanda wako Mwanza, wako Dar es Salaam, wanahangaika, wanalalamika kwamba kodi zimezidi, wananchi wanashindwa kutumia bidhaa zao, zimekuwa ghali sana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Watapanga bei mpya za kodi kwa sababu wao hawalipi kodi. Mbunge anavuta milioni 12, 13 kila mwezi. Kwenye vikao vya bunge kila siku anaingiza kama shilingi 360,000. Akipanga vitu vya bei akapandisha kodi, wajali. Shida mnazo ninyi wananchi. Sasa kibaya zaidi, baada ya kukusanya fedha zote hizo, utafiti uliofanywa na shirika la maendeleo la kimataifa la Uingereza, DFID, Department for International DF, yani shirika la mambo ya kifedha la misaada ya kimataifa la Uingereza, DFID, walifanya utafiti. DFID wakasema katika bajeti yote ya serikali ya Tanzania zaidi ya 40% ya fedha inayotumiwa na serikali inaishia kwenye mifuko ya watu binafsi kwa njia za wizi na rushwa. Yaani ukinunua kipaza sauti kama hichi serikalini ambacho mtaani kitanunuliwa shilingi 20, serikalini kitanunuliwa kwa shilingi 100. Kwa hiyo hawa Serikali kazi kubwa inayoisimamia ni miradi. Wanapenda sana miradi, na kwenye miradi ndio kwenye wizi wa fedha ya serikali. Hawajali kupunguza kipato, kwamba wanataka kujenga kila siku, wanatudanganya. Madarasa yamejengwa, zahanati zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, X-ray imenunuliwa, CT scan imenunuliwa, barabara ile, daraja lile, reli ile. Huko ndiko wanakopiga pesa za kutosha. Nyumba ya mkuu wa wilaya utakuta inajengwa kwa shilingi bilioni 1.5. Nyumba ambayo ungejenga wewe mwananchi nyumba nzuri kuliko hiyo ungetumia milioni 300 au 400. Darasa linalojengwa na serikali bei inakuwa mara mbili ya darasa la kawaida. Ndio sababu wafanyabiashara wengi wanapenda kufanya kazi na serikali, shauri ya kupigaji rushwa na wizi. Kwa hiyo taarifa anazowaletea mkaguzi na mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali ni kidogo 5% ya wizi ulioko serikalini. Hii reli iliyopita kwenu, hii reli ya kati, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali anasema imeongezwa gharama kwa zaidi ya shilingi trilioni 1.6. Sasa wizi unaanzia mtaani. Nimepita kote nilikopita, nauliza wananchi, hizi serikali zetu za mijini, za vijiji na mitaa, hivi zinawasomea wananchi mapato na matumizi? Kila mahali wananchi wanasema hatujawahi kuona kitu kama hicho tangu utawala wa Magufuli uliingia madarakani. Serikali za vijiji kote nchini ambazo zimeng'ang'aniwa na CCM, hakuna hata moja inayosoma mapato na matumizi ya wananchi. Madiwani wanajua, wabunge wanajua, wakurugenzi wa wilaya wanajua, wakuu wa wilaya, mawaziri, waziri mkuu, makamu wa rais na rais mwenyewe na CCM mwenyewe wanajua. Hakuna anayechukua hatua. Wanaumizwa ni wananchi hao. Ardhi za vijiji zinauzwa, mapato yakiletwa kwenye serikali za vijiji zinapigwa juu kwa juu. Kwa mujibu wa sheria, serikali ya mtaa ama serikali ya kijiji inapaswa kusoma mapato na matumizi kwa raia wake mara 4 kwa mwaka. Hawasomi, wanajua. Ndio nchi nzima ilivyo. Kwa sababu mkishakuwa watu wachafu ambao mmebebana, mmeibiana kura, kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba wake. Hata rais aliwaambia. Diwani ameiba kura, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kaiba kura, mbunge kaiba kura, waziri naye aliiba kura akiwa mbunge, waziri mkuu naye aliiba uchaguzi, rais naye aliiba kura. Nani wa kumlinda nani? Ndugu zangu, nawaambia watu wa Nzega, na kupitia chama nachokiongoza tumekubaliana hatutalala tena. Lazima tubadilishe narrative, lazima tubadilishe mwelekeo wa taifa hili. Hatutalala kwa sababu hii nchi inahitaji ukombozi wa pili. Tunataka tuwaunganishe Watanzania wote. Njia pekee ya kuifanya CCM iwajibike kwa wananchi na iheshimu wananchi ni kwa kujenga chama kingine chenye uwezo wa kukamata dola, na chama hicho ni Chadema. Na CCM wanajua leo tukifanya uchaguzi huru na haki asubuhi tunamaliza biashara yao misa ya kwanza, wanajua. Kwa hiyo hawa wanabaki kwenye madaraka kwa sababu ya polisi. Polisi nawaomba na nawashauri, tuachieni CCM tupambane nao. Hawa jamani weupe sana bila polisi, hawa ni weupe sana bila wizi wa kura. Wanajua hawako kwenye roho za Watanzania. Hawa tuachieni, hii ni Simba na Yanga, tutawatandika asubuhi misa ya kwanza. Wangapi tunakubaliana? Kamanda nipi, mbona umekasirika? Wewe usiangalie pembeni wewe. Tunakubaliana? Haya, nyosha, tunakubaliana, nyosha mkono juu. Asanteni sana. Nachowaomba, jengeni chama hiki. Hiki chama sio cha Mbowe.